Wafuasi, wapenzi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefurika katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu huku akionyesha ishara ya vidole viwili juu wakati taratibu za kuwadhamini washtakiwa hao chini ya hakimu mkazi mwandamizi Janet Kayolenda zikiwa zinaendelea, ambapo baada ya kukamilisha taratibu hizo waliruhusiwa washtakiwa hao na kupokewa na kundi la wanachama na mashabiki wa chama hicho waliokuwepo nje ya mahakama. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio la kushindikana kwa dhamana ya washtakiwa hao hapo Oktoba 7 mwaka huu, mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Peter Kibatala amesema hakukuwa na tatizo kwa upande wa washtakiwa pamoja na wadhamini, ambapo amesisitiza kilichokwamisha zoezi hilo ni uhakiki wa nyaraka za wadhamini, zoezi linalofanywa kwa mujibu wa sheria na upande wa mashtaka.
Tumesikitika kwa pamoja kwamba zoezi kama nilivyosema limechukua muda mrefu, limesababisha usumbufu ambao sio wa lazima, kama nilivyosema, kwa sababu wadhamini na washtakiwa kwa pamoja walishatimiza masharti yote, lakini hilo ni swala la kulizungumza siku nyingine mahala pengine, lakini naamini pande zote zimejifunza kutokana na namna hiyo, kwa sababu unaona kwamba watuhumiwa wameathirika kwa kosa ambalo sio la kwao. Lakini labda hayo ni masuala mengine kama nilivyosema. Tunashukuru tu mahakama kwa namna ambavyo imetu accommodate, ikiwemo jana.
Alifikiria kunilaza Segerea siku moja amenikomoa. Yaani nimeenda kula bata ambayo sijawahi kula nikiwa uraiani. Kwa hiyo kama kuna mtu alitumwa, sababu jana kuna mchezo ulichezwa. Kama kuna mtu alitumwa afiche barua zetu za dhamana, ajue kama tulikuwa tunachechemea, sasa hivi tutakimbia. Kwa kama watajipanga kutuweka zaidi Segerea, waache wajipange. Lakini wametupa hasira za kupambana na hakuna kulala mpaka kieleweke. Ndio kwanza imeanza.
Baada ya washtakiwa hao kuachiwa kwa dhamana mahakamani hapo hadi kesi hiyo itapokuja kusikilizwa maelezo ya awali hapo Oktoba 21 mwaka huu, washtakiwa hao wakiwa wameambatana na wanachama, washabiki na wapenzi wa chama hicho waliandamana kwa magari huku wengine wakitembea kwa miguu kuelekea makao makuu ya chama hicho. Ni wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa nje ya mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kusikiliza kesi ya wale ambao wanashtakiwa na kesi hii akiwemo mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee. Kutoka hapa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.